Jumuiya ya Vijana ya Chama cha Wananchi CUF JUVICUF imempongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kuunda baraza dogo la mawaziri na jitihada alizoonyesha za kupambana na wakwepa kodi pamoja na watumishi wa umma wasio waadilifu.
Mwenyekiti wa jumuiya hiyo ambaye pia ni mbunge wa Mchinga Hamidu Hassan Bobali amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwamba kuundwa kwa baraza dogo la mawaziri ni hatua mojawapo katika kupunguza matumizi ya serikali na kuboresha ufanisi katika utendaji serikalini. Aidha, Bwana Bobali ametoa ushauri kwa rais kuhusu uwiano katika uteuzi wa mawaziri.
Nimefurahishwa na tunampongeza Mheshimiwa Magufuli kwa hiki alichokifanya, lakini secretariat ina mambo mawili ya kumshauri Mheshimiwa Magufuli. Ukiangalia baraza lililopo sasa, kwanza limepoteza sura ya serikali ya muungano. Baraza lenye watu 34 ambayo hivi sasa tayari ameshatangaza watu 30, mawaziri kutoka sehemu moja Zanzibar ni wawili tu, watu 28 wanatoka Tanganyika. Baraza lina sura ya Utanganyika, halina sura ya Utanzania.
Wakati huo huo, mwenyekiti huyo wa JUVICUF amesema kikao cha sekretarieti ya jumuiya hiyo hivi karibuni kimemtaka Rais Magufuli kuingilia kati mgogoro wa Zanzibar uliofuatia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kufuta uchaguzi wa Oktoba 25 ambapo amedai umekuwa na athari kwa uchumi wa Zanzibar na pia ametoa rai kwa baadhi ya watu kuacha kutoa matamko yanaweza kuvuruga mazungumzo yanayolenga kupatia ufumbuzi mgogoro huo.
Tunakwenda kuona namna gani tunaweza kumshauri Mheshimiwa Magufuli. Mheshimiwa Magufuli ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kimya chake kwa mkwamo wa Zanzibar ni hali ambayo kwa watu wengine wanaweza wasitufahamu tunamaanisha nini au rais anamaanisha nini.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.